Najibu swali la mwenzetu ambaye ameuliza kama swali mnavyoliona hapo kwamba dampa ni dampa tu. Of course yes, dampa ni dampa tu. Na dampa unaweza ukaweka yoyote ile kwenye TV, ni mradi tu iwe nzuri. Lakini pia dampa zinatofautiana kwenye namba. Dampa ziko na namba nyingi nyingi nyingi, zaidi hata ya namba 50. Kwa mfano kuna D1556 kama hii yenyewe iko hapa. Nadhani mtakuwa mmeiona hapo. Kuna nyingine 1555, nyingine 2498. Kwa hiyo dampa ni dampa, tunaweza kuweka kwenye TV aina yoyote, ni mradi tu iwe nzuri, yani iwe nzuri, iwe na uwezo mkubwa. Japokuwa ziko zingine baadhi zinakuwa na uwezo mdogo, ambazo labda ukiweka kwenye TV labda zile original za zamani zinashindwa kufanya kazi vizuri, lakini ziko zingine zinakuwa na uwezo mdogo kabisa, hata kuweka kwenye TV kama hizi za siku hizi unakuta haifanyi kazi vizuri, yani inakufa mapema ama inakufa hapo hapo. Kwa hiyo zinatofautiana, lakini dampa ni dampa. Swali lingine ameuliza hilo hapo kama mnavyoona, ameulizia kuhusu rangi kwenye TV. Amesema kuna zingine zinakuwa na IC, yani zingine zinakuwa na IC, zingine hazina IC. So nataka nielezee aliposema rangi, aliposema hapo CRT anamaanisha kitu kama hiki hapa. Umeona? Ambacho kinakuwa kimeenda kuungana na kwenye kioo. Kinaenda kuungana na kwenye kioo cha chogo. Kwa hiyo hichi ndicho kinachotengeneza rangi. Yaani hapa unapata rangi nyekundu, blue, hivyo. So na matatizo mengi ya CRT yanakuwa kwenye upande wa loose connection, yani inakuwa zime lose. Kuna sehemu unashangaa tu ime lose, unapata tatizo la rangi. Lakini ukiunga hizo loose unashangaa rangi imetulia, yani inakuwa imetulia vizuri tu. Na kuhusu hapo ilivyosema kwamba zingine zinakuwa na IC, ni kweli zingine CRT zingine zinakuwa na IC, zingine hazina, kama hii hapa. Hii inakuwa na transistor tu kama hizi mnavyoona. Transistor, lakini sijaiona CRT kusema eti imekufa transistor ama imekufa resistor ama imekufa diode. Sijaiona. Mara nyingi sana inakuwa ni loose connection. Lakini pia kuna baadhi ya TV zinakuwa na rangi mbaya, inakuwa shida ni kioo. Kioo ndio kinakuwa kina shida kwamba kimeshakufa. Lakini baadhi zinakuwa zinaenda sana kwamba TV inakuwa na shida, inakuwa shida ni nini? Processor kama hii hapa. Yaani TV inakuwa ina shida upande wa rangi, lakini tatizo kubwa linakuwa ni kwenye hii processor. Kwa hiyo ndio hivyo, na baadhi zinakuwa shida kwenye CRT, kwa hiyo unatakiwa ubadilishe CRT yote uweke nyingine. Inakuwa ni ngumu sana kugundua shida iko wapi. Umeona, inakuwa ngumu sana kugundua shida kwenye CRT iko wapi, kwa hiyo unatoa CRT unaweka nyingine.